Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 30 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, sehemu ambayo tunatazama namna kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya Tanzania zilivyoandikwa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kama wewe ni mpya basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe limeandika wachumi waunga mkono nchi kukopa, IMF lasema deni la Tanzania himilivu, uwiano wa deni kwa pato la taifa ni 30%. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika walimu 400 waripotiwa kughushi vyeti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa watoto kwenda shule ni lazima, habari katika ukurasa wa 3. Mawakili wa Sabaya waingia mitini, kesi yahairishwa, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika majaribio SGR sasa ni March, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Anayedaiwa kumuua mama yake airahisishia kazi polisi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Habari Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi lenyewe limeandika gavana alikoleza sakata la mikopo, asema nchi bado iko salama ikiwa na uhimilivu wa deni wa asilimia 27.9 wakati ukomo ni asilimia 70. Wachumi watahadharisha, wabainisha maeneo salama ya kuelekeza fedha za mikopo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika TARURA yabaini mchezo ada za maegesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mawakili wa Sabaya wa kuhamisha kesi yake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ukweli utani wa Wahehe kupenda kujinyonga kula nyama ya mbwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mapya yaibuka katika uhamishaji makaburi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Gazeti Mwananchi limeandika askofu mkuu TAG kuzikwa leo Vwawa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika waziri atishia kufunga mgodi, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni gavana BOT ashangaa wanaopinga mikopo, afichua Tanzania haijafikia hata nusu ya hatari ya kukopesheka, anika mkeka wa nchi 170 zenye madeni duniani, asema isipokopa serikali itawaumiza wananchi. Wasomi wengine nao wasema wasiotaka mikopo hawana weledi wa uchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Uhuru limeandika Majaliwa ahimiza elimu kwa watoto, habari katika ukurasa wa 2. Viongozi nchini wamuelezea hayati Askofu Mwanisogole, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sababu kesi ya Sabaya kukwama Arusha zatajwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wahamiaji wa dakwa, RPC afichua siri nzito, habari ni katika ukurasa wa 10. Mwili Askofu Tutu kuagwa kwa siku 2, habari katika ukurasa wa 7. Mume mke kitanzini kwa fedha bandia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni moto katiba mpya wazidi kukolezwa, viongozi wa dini wajitosa, wasema hitaji la katiba mpya sio ugomvi wala chuki, wadai ni matakwa ya Watanzania wote. Habari katika ukurasa wa 4. Askofu Mwaisogole aagwa kuzikwa Songwe, habari ni katika ukurasa wa 4. Mawakili wa Sabaya wakwamisha mahakama, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Majira limeandika Biteko aagiza soko la madini kufunguliwa Bunda, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira katika ukurasa wa mbele.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, na mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika fisi wawa tishio kwa wanafunzi, wadai kuhofia kupoteza maisha wanapokwenda shuleni na kurudi, waiangukia serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe limeandika mke afurahia mume wake kufungwa maisha gerezani. Habari katika ukurasa wa pili. Waombaji 22,000 wajitokeza, ajira 350 TAKUKURU. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manyoni ya chanjo Uviko 19 asilimia 81 lengo lililowekwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Pablo achambua kundi la Simba CAF. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni gavana, tutakopa kwa ajili ya miradi sikula, asema miradi mikubwa haiwezi kukamilika kwa fedha za ndani pekee. Kuogopa kunasaidia miradi ikamilike haraka na kuanza huku ukilipa deni taratibu. Asema kukopesheka ni heshima kwa nchi, kwa sababu kama huna rasilimali na uwezo wa kifedha huwezi kukopesheka. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mataifa makubwa ndiyo yanaongoza kwa kukopa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika uamuzi kesi ndogo Sabaya wa kwama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uwe na kibali kupiga fataki mwaka mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Majaliwa watoto wenu, lakini kwenda shule ni lazima. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya siku hii ya leo. Nikianza na gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika tulieni tunatoboa, mabosi Simba waapa walitaja chama la Kisinda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Mwalwisi ashtuka, atuma ripoti fasta, Mshery asaini Yanga, anza tizi Yanga, huyu Mayele anatisha nyie. Mchezo unaofuata ni Yanga versus Dodoma, mchezo utakaopigwa hapo kesho tarehe 31 saa 1 kamili usiku. Coutinho aitaka Arsenal. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti likiandika Premier League leo Alhamisi ni Manchester United versus Burnley saa 5:15 usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi. Pia mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Yanga MSHERY kimeeleweka, hatua kambini Fasta Nabi Kaze watikisa kichwa winga matata naye ndani ya nyumba. Hitimana ataja sababu ya kuondoka Simba Sports Club. Pablo Azam hii imeimarika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makundi CAF, Simba kwa kundi hili nusu fainali ile. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini GSM yawafanyia kufuru masta Yanga. Shua Boy amuondoa Mokoko Yanga Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Premier League Manchester United versus Burnley ni leo Alhamisi saa 5:15 usiku, huku Arsenal versus Manchester City ni Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.